Ndugu wanahabari, habarini za mchana. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nguvu na uzima mpaka kuweza kufikia siku yetu hii ya leo. Tumeweza kuitana ili kuweza kupeana update katika masuala yetu mbalimbali ya usuyo mchezo wetu wa mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa niaba ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma na kwa niaba yangu mimi binafsi kama mtendaji mkuu, awali ya yote kwanza tuseme wazi, hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kukaa pamoja katika muda ambao ulipita tulipokuwa na harakati za kuweza kupandisha timu yetu. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa niaba ya chama niseme kwamba tunatoa shukrani za kipekee kwa waandishi wa habari za michezo katika mkoa wetu wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani hususan kwa Tanzania nzima, kwa sababu nyinyi kama wadau wetu mmekuwa sehemu kubwa sana ya mafanikio ambayo tulikwenda kuyapata katika msimu ulioisha wa ligi daraja la kwanza. Tunaamini kabisa kama kuna asilimia fulani waliweza kuparticipate katika kuhakikisha timu ile inafanya vizuri nje na ndani ya uwanja, basi naamini watu wa habari mlikuwa ni sehemu kubwa sana ya kuwahabarisha umma kuhusu yaliyokuwa yanaendelea kuhusu timu zetu za Dodoma na kufanikiwa kuwavuta watu wengi katika uwanja na kuwa ni sapoti kubwa sana katika kuhakikisha kwamba timu yetu au timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri, timu yetu ya Dodoma Jiji, lakini pia vile vile timu yetu ya Fountain Gate ambao nao waliweza kupanda kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo naomba mpokee shukrani za kipekee kabisa kutoka katika uongozi wa chama cha mpira mkoa wetu wa Dodoma. Suala lingine ambalo ningependa tuweze kulizungumzia, nafikiri sasa wote mnafahamu kwamba kesho tunakwenda kuanza rasmi msimu mpya wa ligi daraja la ligi kuu ya Vodacom Premier League, na sisi kama Dodoma tutakuwa na mechi hapa katika uwanja wa Jamhuri kati ya timu yetu ya Dodoma Jiji Football Club ambao watakwenda kucheza na timu ya Mwadui Football Club. Kama mnavyoona hali halisi ya uwanja, tumekuwa tukifanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wenzetu kwa maana ya uongozi wa Dodoma Jiji Football Club, lakini pia vile vile wenzetu wa timu ya JKT Tanzania. Umekuwa ukifanyika ukarabati katika vyumba vya kuvalia wachezaji kwa maana ya dressing room ambazo hapo awali zilizokuwepo zilikuwa hazina viwango ambavyo vilikuwa ni vizuri. Sasa baada ya kuona kwamba tunakwenda kucheza mechi kubwa kwa maana ya ligi kuu Tanzania, basi tukaona ni jambo la busara basi tukitengeneza nazo hizo dressing room zetu ili ziweze kuendana na ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia vile vile tumekuwa tukifanya maboresho ya uwanja. Nafikiri baada ya uzinduzi wa kampeni za urais za Chama cha Mapinduzi, hali ilikuwa mbaya sana ya uwanja, lakini tumeweka nguvu na jitihada ndani ya hizi siku chache. Nafikiri mnaweza mkajionea kwamba uwanja tayari umekwisha anza kubadilika na kuwa na rangi ya kijani, na imani baada ya wiki moja ijayo basi uwanja mzima utakuwa umefunga kijani chote. Kilichoweza kusababisha hali hiyo ni kuongezeka kwa laini mpya ya maji ambayo imewekwa yanayoingia katika uwanja wa Jamhuri. Hiyo imesababisha upatikanaji wa maji mengi ambayo tunao uwezo kwa sasa kuweza kumwagia asilimia 50 ya pitch kwa siku. Kwa maana hiyo unaweza kusema kwamba kila baada ya siku moja nusu moja ya uwanja inao uwezo wa kuweza kupata maji. Kwa hiyo hilo nalo tungependa tuweze kuzungumza. Jambo lingine, nafikiri kama nilivyosema kwamba tunaenda kuanza msimu mpya, lakini kama chama tuliona kwa pamoja na chama cha waandishi wa habari za michezo ambao niko nao hapa, tuliweza kuweka mkakati wa pamoja, na mkakati huo tuliona unaweza ukawa ni chachu ya kusaidia usumbufu kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa mara kwa mara wakipatwa na maswahibu inapofikia suala la kuingia viwanjani. Kuna wanahabari ambao wameomba zile accreditation kutoka shirikisho la mpira wa miguu TFF, Ambao na imani watazipata hivi karibuni ambazo zinatolewa na bodi ya ligi. Lakini sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa na kwa kushirikiana na waandishi wa habari wa Dodoma tumekubaliana kutengeneza na sisi vitambulisho maalumu ambavyo vitambulisho hivyo vitatambuliwa na chama cha mpira wa miguu mkoa na chama cha waandishi wa habari za michezo mkoa. Kwa hiyo vitakwenda kutumika vitambulisho hivyo. Niseme kwamba mfanye kazi kwa ushirikiano na chama, kwa maana itakuwa ni vigumu kesho na kesho kutwa kukutana na kiongozi pale getini alafu ukaanza kumwambia bwana, mimi si unanifahamu, ni mwandishi wa habari wa chombo fulani, kwa hiyo naomba unifanyie mpango niweze kuingia. Tumekwisha kurahisisha utaratibu na tayari tumekwisha kuwaeleza viongozi wa chama cha waandishi wa habari kwamba kwa kuwa geti la upande wa netball ambalo ndio watu wengi huwa wanaingia na huwa ndio geti linakuwa bize, tumebadilisha sasa geti litakalotumika ni geti namba 4. Nafikiri ndio hilo namba 6, sorry, ambalo sasa waandishi wote wa habari mtakapokuwa mnaingia uwanjani mtatumia geti namba 6, na pale tutaweka utaratibu maalumu kwa kuweza kumweka mtu maalumu ambaye atakuwa anavitambua vitambulisho vyenu ili kuweza kuweka utaratibu ambao ni rahisi zaidi wa kuweza kuingia uwanjani. Lakini mkiwa uwanjani, tunajua mmekuwa mkipata msukosuko wakati mwingine wa wapi sehemu ya kukaa. Nafikiri utaratibu unafahamika. Wapiga picha huwa wanapaswa kukaa nyuma ya magoli, lakini wale wenzetu ambao watakuwa ni watu wa kalamu, nafikiri tutatafuta utaratibu hapa ndani ya uwanja ni sehemu gani maalumu ambayo mtakuwa mkikaa. Pia vile vile tumepewa maelekezo kwamba si busara waandishi wengi wa habari kuwa ndani ya fence, waachwe wale ambao wanakuwa ndani ya fence lakini wanakuwa wakifanya kazi. Nafikiri mara nyingi huwa ni wale watu wa picha. Nafikiri watangazaji wa redio wanakuwepo huku unless otherwise labda kwenda kufanya mahojiano baada ya mchezo. Lakini swala hili la vitambulisho napenda nilitoe kwenu, tumeliweka pia vile vile kwa wenzetu waamuzi, nao tumetengeneza utaratibu wao, watatengenezewa vitambulisho ambavyo vitawasaidia kuingia uwanjani pasipokuwa na kusumbuliwa. Lakini pia vile vile wenzetu kuna wanahabari, waamuzi, lakini pia vile vile makocha. Makocha nao tulikuja wapa utaratibu, wafanye utaratibu wa kuandaa na sisi kuvileta hivyo vitambulisho kwetu, ambapo tutavitambua na tutaviwekea utaratibu wa kuweza kuwaruhusu kuingia uwanjani. Kwa hiyo nimeona kwanza tuwekane sawa katika hayo, kwa sababu najua tunapokwenda kuanza msimu wa ligi watu tunakuwa tuko busy. Mimi kama mtendaji wakati mwingine unaweza ukanitafuta usinipate kwa sababu majukumu yanakuwa mengi. Sasa isije ikaleta kesho na kesho kutwa kusema kwamba wao watu tumeshafanya nao kazi kwa pamoja, lakini imefika hapa wameona watu tenge au watu waache, au unamuita katibu wakati mwingine anajifanya katibu hakusikii, lakini kumbe unakuta wakati mwingine nakuwa na mimi nimebanwa na majukumu. Kwa hiyo nimeona ndugu zangu wanahabari tusaidiane katika anga hiyo ili sisi kama chama na nyinyi tuweze kuwasababisha nyinyi mfanye kazi yenu pasipo kubuguziwa, kwa sababu tunajua na tunathamini mchango wenu katika maendeleo ya mpira mkoani kwetu Dodoma.